Sisi tunajihusisha na ubunifu wa nyenzo na mashine mbalimbali za kuongeza thamani ya mazao. Nawashukuru sana NMB kwa semina yao ya leo, haswa katika kipindi hiki cha mpito ambapo serikali ya awamu ya tano inaongelea kuhusu masuala ya viwanda. Semina imekuwa na thamani kubwa sana upande wangu, na haswa mwezeshaji alipoongelea swala la ubunifu. Of course kweli kabisa swala la ubunifu haswa katika biashara ni kitu cha muhimu. Maendeleo yoyote katika nchi yoyote yanaletwa na mawazo ya ubunifu, mawazo mapya, na serikali yetu ya awamu ya tano imekuja na swala la serikali ya viwanda katika mwaka huu. Sisi tunajihusisha na utengenezaji wa mashine na zana nyingi za kibunifu. Tumeweza kubuni mashine ya kuzalisha mkaa mbadala, lakini pia tumeweza kubuni mtambo wa kukausha tumbaku kwa kutumia takataka. Vitu vyote hivi vinakwenda katika kutunza mazingira, lakini NMB wanakuja kusapoti na kuifanya biashara hii. Biashara ya mkaa ni biashara kubwa nchini, ni biashara kubwa katika majiji. Jiji kama la Dar es Salaam linatumia zaidi ya magunia 28,000 kwa siku. Ukichukulia thamani ya magunia 28,000 ya mkaa kwa siku, kwa fedha za Kitanzania gunia moja la mkaa linauzwa karibuni shilingi 70,000. Kwa hiyo tunaongelea biashara kubwa sana, lakini sisi tumekuja kutengeneza mashine ambayo inazalisha mkaa kutokana na takataka na mabaki ya mazao. Kwa hiyo semina hii imenipa mambo mengi ya kuelewa, na kwa sababu NMB wamekuwa supported katika kuongeza mitaji, kwa hiyo nina imani kabisa kwa kushirikiana na NMB tutakwenda kuifanya biashara ya mkaa kuwa biashara rasmi na kwenda kutunza mazingira yetu, kwa sababu tunataka kuifanya mikoa, kuifanya miji mikubwa isitumie mikaa inayotoka mapolini ambayo inaathiri mazingira kwa kukata miti, bali watumie mikaa ambayo wataizalisha kutokana na miji. Mikaa kuwa katika eneo la viwanda, mikaa izalishwe kutoka viwandani badala mikaa kutoka misituni. Kwa hiyo NMB inatusapoti kwa kutuongezea mtaji, na sisi tunaishukuru sana NMB na tunashukuru sana semina kama hii kwa sababu inaongeza uwezo wa kufikiria na kufanya mtu usilale kwenye changamoto. Ndipo eneo la kupata fursa, ndio changamoto yenyewe ndio chanzo cha maendeleo.